Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Ni fursa ingine na nafasi ingine aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa leo tuweze kukumbushana, ndugu wapenzi. Inshallah tuwe wale wenye kusikia na kufuata tunayoambiwa. Mada yetu leo Mwenyezi Mungu ametujalia tutazungumza na kukumbushana yaliyofichika ndani ya sala zetu. Hii sala tunayoisali, hii amri tuliyopewa, sala ambayo ni nguzo kubwa sana kwenye Uislamu, mpaka aliyekuwa hasali yeye na kafiri sawa sawa. Sala ni fungamano kubwa baina ya mja na Mola wake. Hakuna mahala utakuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ila unapoingia kwenye sala, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi sijda, uko pale kwenye kusujudu, umeangusha ufalme wako, ukubwa wako, cheo chako, hadhi yako, unamsujudia Mola wako. Sasa aliyekuwa amekataa kuswali, amekataa kusujudu, yani amedharau. Muna siri nyingi ndani yake, ndani ya sala hiyo, na ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, akasema sala inatuzuia machafu na maovu na mabaya. Hakusema saumu, hakusema haj, hakusema zaka, ambao saumu unaacha chakula chako, unaacha mpaka vya halali vingine. Kwenda haji unatumia masarifu yako, kutoa zaka unatoa kwenye pesa zako, lakini hayo hayakuzuii na uchafu. Lakini sala ambayo hutoi chochote, akasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, inaondosha uchafu. Sasa tujiulize, ndugu wapenzi, kila mmoja anajua maisha yake, anajua anayoyafanya. Kwa hivyo wewe, mangapi mabaya umeyashikilia bado? Tabia ngapi chafu bado unazo? Na wewe unaswali na umeswali miaka mingi. Tumeswali miaka mingi sana, ndugu wapenzi, kuinua mikono, kuinama, kusujudu, kuomba, kulia, paji la uso chini ya ardhi. Na mara nyingi tunafanya haya, sio siku moja, kwa siku mara tano. Kwa wiki hisabu ni mara ngapi? Kwa mwezi ni mara ngapi? Kwa mwaka ni mara ngapi? Sawa, ikiwa umeanza kuswali ni mwaka tu, hisabu ni mara ngapi umeswali? Je, aliyeswali kwa miaka 30, 40, 50, 60 na bado akawa na tabia chafu anazo? Sote tunakosa, sote tumefanya makosa, lakini mbora ni yule mwenye kutubu na kurudi kwa Allah, sio kuendelea na makosa mengine tuliyafanya kwa kuwa hatujui, tuliyaona watu wafanya na si tukafanya, wazee wafanya na si tukafanya, lakini tulipoelewa na tukajua tukayaacha. Lakini wengi bado, Mwenyezi Mungu atuhidi sote jamian, wameshikilia mabaya, na huku mtu anasali na huku labda ni imamu hasa wa msikiti, lakini kwa familia yake ni jeuri, ni jabari, kwa watu kazini kwake ni jeuri jabari, nje akitoka watu wanamuogopa. Basi swala gani ulioswali? Swala gani ulioswalisha? Kwa hivyo basi, je, umejiuliza mpenzi, au tujiulize nini unapata kwa kufanya hivyo, kwa kufanya hayo unayoyafanya kwenye sala, unapata faida gani? Lazima ziko faida, kila kitu kina faida zake na hasara yake, lakini sala haina hasara. Hasara ya sala ni kuiacha usisali. Hasara ya sala ni kuisali na huku umeshikilia mabaya. Lakini tujiulize pale tunaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini tunapata tunaporukuu, tunaposujudu, tunapoomba. Kwa nini kila sala inaanza na kuisha kwa mfano mmoja? Tunaanza sala nafsi shay kwa sala zote hivyo hivyo. Hakuna sala wewe utaanza kutoa salamu Hakuna sala utaanza kusoma sura ingine kabla al-Fatiha. Hakuna sala ila utaingia utafanya takbiratul ihram. Hakuna sala ambayo huwezi kukaa tahiyatu na ukatoa salamu. Mpango ni ule ule, tofauti ni rakaa zake ni ngapi basi. Ya asubuhi raka 2, mchana adhuhuri raka 4, laasiri raka 4, magharibi 3 na isha 4. Huu ndio mpango uliowekwa. Lakini ikiwa ni namna ya kuswali, rukuu ni vile vile, sujud ni vile vile, na kisimamo ni kile kile. Kwa hivyo ni mfumo mmoja huo kwa huo. Sasa ndio maana binadamu hawabadiliki, wanaona ni exercise tu wanafanya, mpango tu, nimeshainama, nishainuka, nishasali, nishaondoa wasiwasi, khalas. Sala ni mazungumzo ya kinafsi na mwili na Mola wako. Kwenye nafsi yako lazima uwe na khushu, uwe na habari kuwa wewe unasali na umesimama mbele ya Allah, na malaika pia wako hapo wamehudhuria, kwa sababu kuna Qur'ani itasomwa, kuna dua utaomba. Wewe umesimama unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaisoma Qur'ani, ambapo nje ya sala ukisoma Qur'ani ni Allah anakusemesha, anakuambia, anakufundisha, anakukataza. Lakini ukiingia kwenye sala, katika Qur'ani unayoisoma unakuwa wewe unamsemesha Allah. Na lazima tuwe na tarkiz, tuwe na attention, tuwe na khushu kuwa sisi tumesimama wapi. Na hata zile tunazosoma Surat al-Fatiha peke yake ikupe habari wewe unasoma nini kwa kila aya. Ndio pale sala yako itakapokuwa sala ya kweli ya kukubaliwa na sala ambayo itakuzuia machafu. Kwa hivyo ni mazungumzo ya kinafsi na mwili na Mola wako. Nafsi iwe na khushu, iwe na habari. So wewe umesimama pale kiwiliwili, lakini akili iko kwengine, nafsi iko kwengine. Unazungumza na akili yako na nafsi yako, unapanga mipango na kupangua, na wewe uko ndani ya sala. Hiyo haijakuwa sala. Mwili uwe na utulivu, sio unasimama kuswali mara unajikuna, mara unahangaika, mara unageuka, mara una... Haiwezekani. Hakuna haraka zozote ukisimama kwenye sala. Mwili utulizane. Umewaona nafikiri wale majeshi wanapofanya parade, na ikiwa mfalme ndo anakuja kukagua hiyo parade, umuone mmoja anakunja mguu, mwingine anainua mkono, mwingine anageuka nyuma, wamesimama kama vijiti. Na huyu ni binadamu tu anapita mbele yao. Leo unasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na huku na harakati, mara unajikuna, wanawake mara leso ishaanguka, mara mtandio ushafunguka, iwe ni mtu funga fungua, inama inuka, fanya. Hiyo sio swala. Hakuna haraka, mwili upate habari wapi umesimama. Wewe unamsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba, so uwe mnyenyekevu. Unawanyenyekea watu sana kwa sababu una haja kuwaomba kwao. Leo yuko huyo binadamu, kesho hayuko. Leo atakupa, kesho atakukatalia, atakusimanga, atakusema, atakusunduga, atakwambia, atakutangazia. Lakini unayomuomba Allah, Allah hamwambii mwingine, na Allah hakukatalia, atakupa. Allah anakufichia masiri yako yote unayomlilia na kumwelezea. Una mashakili mengi, watu nje wanakuona tu unacheka, unafurahi, hawajui, lakini Allah anajua, na wewe unamlilia Allah, unamuomba akusahilishie mambo yako. Kwa hivyo lazima kila kitu kipate habari. Sala inaanza tu baada ya adhana. Kwa hivyo unataka upate utulivu na khushu kwenye sala yako na ujue wapi umesimama na sala yako ikubaliwe. Jaribu kusikiliza adhana. Adhana toka ya alfajiri mpaka ya isha. Kila wakati wa adhana wewe hakikisha unaisikia adhana ya adhini, hata kama kwenye simu yako, hata kwenye TV ikiwa hakuna msikiti karibu. Ukiisikia adhana inakupa hisia ya peke yake ya tofauti. Unaisikia na umenyamaza, uzungumze. Unaitikia adhana kama tulivyofundishwa. Mwisho unasoma dua baada ya kusikiliza adhana. Tena unamuomba Mwenyezi Mungu akupe khushu, akupe utulivu, akujalie ni mwenye kusimamisha sala yako wewe na kizazi chako. Kwa hivyo hivi vitu vinakutayarisha, unajua wewe wapi unakwenda. Tena unakwenda kutawadha. Ukitawadha pia Uifikirie sala yako. Mimi najiosha viungo hivi si kwa sababu tu nataka usafi au nataka kutoka, ni udhu na utia huu, nataka kwenda kuzungumza na Mola wangu. Adhana inakuambia kuwa neno la kwanza inasema ni Allahu Akbar. Allah ndiye mkubwa kuliko vyote. Allahu Akbar, ukisikia acha kila kitu. Usidharau ukasema mimi nitakwenda swali halafu nitakwenda swali baada ya nusu saa, nitakwenda swali baada ya robo saa. Una guarantee gani wewe ya maisha yako? Kama baada ya nusu saa utakuwa ushakufa, baada ya dakika 10 utakuwa ushakufa. Sala haicheleweshwi. Ukishasikiliza adhana, ikiwa wewe ni mwanamume unasali msikitini, basi kuna madakika ndo wanaanza kuswali, lakini mwanamke, kitu gani kinakuchelewesha? Ukimaliza adhana, ushaomba dua zako, ushatawadha, ingia uswali, alafu angalie kazi zako. Kazi haziishi, sisi ndo tunakuisha hapa. Ukisikia Allahu Akbar, Allah ndiye mkubwa, unasarenda kila kitu. Kama ulikuwa unapika, unaosha, unafua, unazungumza, lolote unalolifanya sio kubwa, lakini Allahu Akbar, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuita tena, anakuita kwenye kufuzu, sio akuita tu ukasimame. Upate kufuzu, upate kuwa katika waja wake anaowapenda, wanaosimamisha sala. Anapenda kusikia sauti yako ukimsemesha. Sala inakutoa kwenye fujo la dunia. Ukishikilia sala inavyotakikana, kila balaa za dunia mwenyewe utazikimbia, utahisi tabu, mimi sitaki kwenda, kuna fujo, kuna zahma, mimi mambo fulani siyapendi. Unataka roho yako itulie saa yote, na kutaka uingie kwenye ulimwengu wa kiroho saa ile ambapo umesimama hapo. Acha dunia yako yote, sahau kila kitu, mkumbuke Allah katika sala yako, na yeye atakukumbuka. Hapo ndo mahala peke yake penye meeting ya muhimu kuliko meeting zote. Malaika pia anasema wanahudhuria unaposali, maana wewe uko na Mola wako na utasoma Qur'ani na utaomba dua. Ndio maana bora usali mahala hapana fujo fujo, kelele kelele, watu wanazungumza, maana utapata vishawishi vishawishi, watakaosema utasikia maneno. Sisi binadamu utakuwa nusu kwa kwenye sala, nusu kwa kule, mpaka utasahau ulisali rakaa ngapi, maana unasikia maneno ya watu, na ukimaliza kuswali tu utawaingilia na wao utawapa habari zaidi. Unamuhimidi Allah unapoanza kuswali, maana unasoma Al-Fatiha, na Al-Fatiha ya kwanza baada ya basmala ni alhamdulillah. Unamuhimidi Allah, unamshukuru Allah, ni kalimati shukr. Unamuhimidi Allah kwanza kwa kusema alhamdulillah. Unamsifu kwa sifa zake za Arrahman Arrahim. Unamsifu kwa sifa zake kuwa yeye ni Mola wa ulimwengu, Rabbil Alamin. Unaukubali ufalme wake, unasema Maliki Yaumiddin, umekubali kuwa yeye ndio mfalme wa wafalme duniani na akhera, na kesho hakuna wafalme, ufalme ni wake peke yake. Umekubali. Unamuomba akuongoze unaposema ihdina siratal mustaqim, akuongoze njia ambayo amekuambia hii njia yangu, hadha sirati fattabi'uha wala tattabi khutuwati shaitan. Unamuomba akuongoze kwenye hiyo njia iliyonyoka ambayo inakwenda mpaka peponi, na akulinde na njia zisizokuwa hiyo za wale waliokuwa wanamshirikisha Allah, waliokuwa wameghadhibikiwa na kukasirikiwa na Allah kwa kufuru wanazozifanya. Lakini cha ajabu tena, vipi ukimaliza kuswali unafanya yale mabaya, unachukua njia iliyokuwa huitaki ndo unaifuata, unamfuata Ibilisi, unafuata wale watu wengine walioghadhibikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukasirikiwa. Wewe unakwenda kwenye mambo yao, unafanya mambo yao. Ulimsifu Allah ukasema Maliki Yaumiddin, mfalme siku ya Kiyama. Unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mimi nakuabudu wewe na kulingania wewe. Tena hapo ukitoka ukaenda kutafuta walimu, ukapiga maramli na kuroga wenzako na kuwafanyia mabaya, ushirikina wa kila aina unaujua mwenyewe. Vipi swala hii itakubaliwa?
Vipi sala kama hii itakubadilisha ufanye mazuri, uyaache mabaya? Kwa sababu ulisali kwa vitendo vya sala, lakini hukuisimamisha sala kama anavyosema Allah, qimu sala, simamisheni sala. Kuisimamisha ni kama tulivyosema kwa mambo yake unayajua. Uko wewe kila siku unakumba dhambi na kufanya madhulma ya kila aina. Kweli umesali? La, hujasali. Umesali labda kwa vitendo kama tunavyosema, lakini kwa kiroho na kimwili hujasali, maana haikuwa na maana yoyote baada ya sala. Ukishatoa salamu wewe tena unasema ulimwengu ni wangu, ufalme ni wangu, kila kitu ni changu, nitafanya ninavyotaka. Sala inaanza kwa takbiratul ihram. Takbiratul ihram ile ambayo ni Allahu Akbar, ukisema wewe ushaingia kwenye sala, ni ufunguo wa sala. Pale ndio mambo yaanze, khushu uitafute iko wapi, na kumalizika kwa salamu. Pale unasema assalamu alaikum, unageuka huku na huku, unawasalimia ni malaika, na we mwenyewe unaitoa salamu, unaieneza salamu. Lakini ukitoka hapo unakwenda kufanya mabaya, salamu iko wapi? Basi itabaki hata baada ya sala hiyo salamu yako, amani yako. Salamu ni amani, utakuwa mwenye amani mpaka ifike sala nyingine. Maana ndio maana tumewekewa sala tano, kujaddid, kurenew. Umesali alfajiri mpaka dhuhuri, ulifanya vidhambi vingi, lakini tena hapo ukapiga shahada tena, ukaingia kwenye sala, ukamhimidi Allah, Mwenyezi Mungu anakusamehe, mwenyewe anamsamehe anayemtaka. Adhuhuri ikaja, alasiri ikaja. Hii ndio kila maana wakati wa sala si tunajaddid, tuna renew, tunaisafisha imani yetu. Kwa hivyo wengi husimama kusali, lakini nyoyo zao ziko mbali na akili zao ziko mbali, ni mwili tu umesimama pale, ukasema fulani yuko wapi? Ah, yule asali, maana tumemwona amesimama. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimwona mwanamume anaingia msikitini, jua anayo imani, maana hakuingia baa wala hakuingia kwenye ngoma, anayo imani, lakini imani yake itapimwa akitoka msikitini. Na mwanamke naye akisimama kusali anayo imani, maana kuna wengi hawasali, waswali wao wankaa domo tu, lakini mambo yake yataanza vizuri akimaliza kuswali. Kwa hivyo mwili tu lazima uwe na hisia kuwa uko na Allah subhanahu wa ta'ala, hapo uko na rafiki zako wala na wenzako. Kila sala isali inakuwa ni sala yako ya mwisho. Huenda ikawa ni ya mwisho kweli. Wangapi walisali alfajiri, dhuhuri ya kuswali? Wangapi walisali ya dhuhuri, la asiri hawakuwepo? Wako waliosali alasiri, magharibi hawakuwepo. Wako waliosali magharibi, isha hawakuipata. Wako walioanguka kwenye sala na ikawa ndio sababu ya mauti yao. Kwa hivyo vipi? Kila sala unayoisali unataka uiswali sawa sawa, ikiwa ni sala yako ya mwisho alau imekubaliwa. Al-Fatiha tunaisoma kila sala, lakini tena yale tunayoyasema tunayasahau. Wanasahau wanakuwa ni wale wenye kumshirikisha Allah, wenye kudhani ufalme ni wa mtu maalumu, ukubwa ni wa mtu maalumu, fulani mkubwa, fulani mkubwa. Ukubwa wake ni nini? Huwa haikuwa Firaun aliyejiita ana rabbukumul a'la, na siku moja tu alishikwa kwa dakika moja. Tena ilikuwa vipi? Wenye kufuata njia mbaya na mila mbaya, tusiwe katika hao, maana twamuomba Allah asitupeleke huko. Sala bado haijatuathir, bali ni imani tu imebaki labda kidogo kuwa umekwenda kuswali, ni kuinama na kuinuka, lakini sala haikukaa ndani ya nafsi wala ndani ya moyo wala ndani ya akili. Wewe ukijua umeitwa meeting na mfalme utakuwa vipi? Leo unapewa fursa mara tano kukutana na Mola wako, umweleze unayoyataka, umsemeshe, umuombe, umlilie, yuko tayari kukusikia.
Na dakika hiyo hiyo anawasikia waja wake wote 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 waliosimama kuswali. Kwa hivyo hii fursa kwa nini tunaitupa, tunaipoteza? Ukitaka kujua kama sala yako imekuelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tazama ni yapi yanayokushughulisha baada ya sala. Ukiona ni yale munkarat ulizokatazwa usifanye, usifanye, na ukaenda ukafanya, usishike ukaenda ukashika, usende ukenda, usile ukala, basi ujue ile sala we haikukufundisha kitu, ni maneno tu umeyahifadhi na mila kwa ulifundishwa, labda unawaogopa watu wasikwambie wewe hauswali. Ulisujudu lakini kibri bado unacho mpaka leo, na unasujudu bado mpaka leo unaswali, lakini kibri chamshinda hata cha Firauni. Na Mwenyezi Mungu hataki mwenye kibri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye nukta moja ya kibri haingii peponi. Ulisema unamwabudu yeye tu, lakini ushirikina unao. Kila siku unakoroga maisha ya wenzako, kila siku unamfanya mume kama paka na mume anamfanya mke kama mbuzi. Watu wanarogana tu kwa kutaka dunia, maana haturogani kwa ajili ya akhera. Akhera haitaki urogo, haitaki mambo hayo. Akhera we safisha ni moyo wako, safisha akili yako, fuata ulioambiwa, pepo utaipata. Lakini leo watu wanakwenda kutoa mapesa chungu nzima, wanampa mtu ati amharibie fulani maisha, amweke fulani chini, nimpeleke kwa remote huyu mwanamume, mimi nataka nimpeleke ninavyotaka mimi. We nani utampeleka mtu ambaye hata hukumuumba? Aliyemzaa mamake na babake waliomzaa hawawezi kumwendesha, utamwendesha wewe? Ila unafanya ushirikina, unajua mwenyewe unayoyafanya yatakuwa kwa sababu roho yako chafu na ndio mambo unayoyataka. Mwenyezi Mungu anakutilia kabuli pia kwenye mambo mabaya, maana anakuona nia yako unataka nini. Maana dua hizo huwezi kumuomba Allah, unazijua vizuri. Ulimuomba akuelekeze njia iliyonyoka, tena wewe ukafuata njia ya kombo, ukaenda na marafiki wabaya, ukashikana na mambo mabaya, mara nyingine kwa siri mbele ya watu, wewe msalihina, wewe mcha Mungu, wewe hivi, wewe vile, lakini nyuma una visa vya balaa tupu unavifanya, ukamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuona, yani sala yako haijakufundisha, haijakulea, hasara, unapoteza maji, unapoteza wakati kuonyesha watu. Usionyeshe watu, watu hawatakufalia kitu. Swali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajua wewe unaswali vipi. Ikiwa sala zetu hazitulei, basi ni ibada gani itaweza kuwa sawa au kutuweka sawa? Maana sala ndio nguzo ya kwanza anafundishwa huyu binadamu. Akifika tu baada miaka 7 hata bada miaka 7 watoto wengi hawajabala, unaambiwa wafundisheni sala. Kwa hivyo ni ibada ya kwanza anafundishwa kabla ya chochote, na ndio ibada ya kwanza utaulizwa ukifika kaburini. Sala yako imefuzu, basi na mabaya uliyaacha. Kama sala imekubaliwa, mabaya uliyaacha. Tanha anil fahshai wal munkar, uliyaacha mabaya, uliyaacha mabovu, uliyaacha dhulma, uliacha fitna. Kwa hivyo hisabu yako inakuwa nyepesi. Kitu cha kwanza utahesabiwa sala yako. Sala imefuzu, mambo yamefuzu, yamekuwa mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi tu wenye kusimamisha sala zetu, sio tu wenye kusali. Wengi wanasali, lakini illa man rahima rabbi, wanaosimamisha sala zao. Asiyesali hasara kwake kubwa sana, angejua, maana atajuta saa ile malakul maut anakuja kumtembelea, utamfukuza, atambia mimi leo sijasali au mimi sijasalipo kabisa, hebu nipe fursa kidogo. La, fursa hanayo yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma, lazima afanye kazi yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuhidi, atuongoze na vizazi vyetu, ya Rabbi, tuwe wenye kusimamisha sala kwa namna inavyotakikana, sala yetu itulee na itusafishe ya Rabbi, walhamdulillahi rabbil alamin.